Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadan bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ahbabihi wa sallim wa ba'd. Usikum wa iyaya bitaqwa Allah ma'a ta'atihi ayyuha al-ikhwatu al-a'izza. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'an al-Majid ba'da al-isti'adha, wa hiya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wal basmala bismillahir rahmanir rahim, inna lilmuttaqina mafaza. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtumi wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ahbabihi wasallam. Watukufu ndugu zangu, jambo la mwanzo kabisa naanza kuihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu ndugu zangu, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ndipo alipoweka mafanikio ya mwanadamu katika maisha ya duniani na maisha ya kufa kwetu na maisha baada ya kufufuliwa kwetu. Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka haya maisha, ameyaweka ufaulu wa maisha haya katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu ndugu zangu, leo tukiwa katika Ijumaa ya mwisho kabisa katika huu mwaka wa mwaka 1447, baada ya Ijumaa hii tena hatuna Ijumaa kama hii katika mwaka 1447. Leo ikiwa tarehe 26 ya mwezi wa Dhulhijja, inshallah taala, kwa sababu tulishakuwa tumeongea namna ya kumaliza mwaka na namna gani mtu anatakiwa aanze mwaka kwa kujihesabu, na leo tuna jambo ambalo ni adhimu mbele yetu. Nikasema alhamdulillah, tukumbushane kwa sababu ya jambo ambalo tunalo mbele yetu, nikasema tukumbushane. Alhamdulillah, unwanu khutubatuna alyawma, unwani ya kichwa cha habari cha leo kitasema almautu babu, mauti au mauti ambayo yapo kwenye mbele yetu, mauti ambayo leo umesikia kwenye nyumba ya mtu fulani, kesho ukasikia kwenye nyumba ya mtu fulani. Basi hutuba yangu ya leo inasema almautu babu, mauti ni mlango. Kullu nafsi dakhilu, kila nafsi lazima iupite huo mlango. Imamu Shafi rahimatullahu taala alayhi ana maneno yake. Imamu Shafi anasema kuongelea haya mambo ya umauti, anasema Imamu Shafi anasema kullu bununtha, kila mtu ambaye ni mwanadamu, kila mtu ambaye amezaliwa na mwanamke, wa intalat salamatuhu, lau hata kama umri wake ukarefuka namna gani. Kwa mfano ukaenda leo kwenye historia leo inasemaje? Mtu mwenye umri mkubwa leo ni mtu ambaye ana miaka labda 150, mtu ambaye labda ana miaka 800, mfano walioishi watu waliokuishi huko. Yeah. Tulieni. We kakae kule. Kullu bun untha, kila mtoto wa mwanadamu, kila mtoto wa mwanamke, wa intalat salamatuhu, lau vyovyote kalefuka ule umri wake, yauman ala kuna siku moja atakuwa ala alatin, atakuwa katika sehemu au chombo ambacho hudabaun mahmulu, atakuwa amebebwa naye sasa anapelekwa katika makazi yake mengine baada ya hapa. Kama tulivyosema, almautu babu, mauti ni mlango, kullu nafsin dakhilu, kila nafsi itaingia. Imam Shafi sasa anasema, anakukumbusha, fa idha humilat ila alqubuli janaza, lau wewe ukatembea ukawa unaona e bana, leo kuna jeneza la mtu fulani linabebwa linapelekwa makaburini, eh? Ukaona leo fulani anabebwa anapeleka makaburini, faalamu, jua biannaka baadaha maamulu, yani baada ya yule aliyebebwa na wewe utakuja ubebwe upeleke huko makaburini. Imam Shafi anakwambia maneno mazito haya.
Asema kullu ibn untha, kila huyu mtu aliyezaliwa, wa in talat salamatu, umri wake ukarefuka, umri wake utakavyorefuka namna yoyote utakayorefuka, lakini leo akawa anaona mathalan, kwa mfano kama leo baada ya salatu aljumaa kuna mtu tunambeba tunampeleka sehemu yake katika maisha mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemchagulia. Sasa wakati unabeba, usimbebe yule kwa fikra za kidunia. Yani baada umekuja msikitini, umetoka hapa, bado ukaendelea kumbeba yule, bado unafikiria basi faalamu, jua ewe ndugu yangu, jua kwamba baadaha, ujue baada ya huyu tunambeba, zamu yako inafuata ni yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameweka siri, ameweka siri nani atakayefuata. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuja kusema tu kwa uhakika, akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi, kila nafsi, kila nafsi lazima itakuja kuonja huu mauti. Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba kila nafsi itaonja huu mauti. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Ehe, alafu baada ya kuonja umauti basi tutakupeni ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljanna faqad faz. Yoyote sasa ambaye akawa amesalimika na moto akaingizwa peponi, huyu ndio amefaulu. Ehe, anafaulu vipi? Allah subhanahu wa ta'ala bado anaendelea kukusisitiza wewe ambaye mpaka leo hujaamua kuacha mambo ya dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wamal hayatu dunya, hayakuwa haya maisha ya dunia illa mataul ghurur, isipokuwa ni kijistarehe tu cha muda mfupi. Aliwahi kuulizwa Nabillahi Nuhu, e bana, wewe umekaa duniani, Qur'ani inasema miaka yako ya dawa ni miaka 950, vipi utatupa habari katika maisha ya dunia? Akasema, duniani maisha haya niliyokaa ni kama nimeingia mlango huu nikatokea mlango ule. Yaani hata ukikaa vipi bado dunia ni hakuna sehemu. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa innama, baada ya kufa mtu anatakiwa ajue shida sio kufa, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, yani baada ya kufa mtapewa malipo yenu siku ya Kiyama. Ndio Imam Ali akajasema mashairi yake. Imam Ali siku moja anasema, walau annana, lau kama sisi idha mutna turikna, tungekuwa tunakufa alafu tunaachwa, lakana mautu rahan likulli hai, maiti hii ingekuwa ni raha kwa kila aliyekuwa hai. Yani shekhe wewe, yani kama maiti Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema pale, tabarakalladhi biyadihi almulku wa ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi khalaqa almauta, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo aliumba umauti, wal hayata, baada ya umauti akaumba uhai, liyabluwakum, ili sasa kupeni mtihani, man ahsanu amal, nani atakayefanya matendo mazuri eh? Kwanza asili yetu sisi ni kufa eh? Tumetokea kitu ambacho hakijijui, ndio tulipotokea. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya siku 140 katika matumbo ya mama zetu, Allah subhanahu wa ta'ala 120 anakuja kupuliza roho pale, ndo unapata uhai. Alafu baada ya uhai, liyabluwakum, ndio hii hapa inama tuwafauna, liyabluwakum, akupeni mtihani. Mtihani wake Allah subhanahu wa ta'ala akakuumbeni, alafu akakuacheni uhuru, lakini kaweka mipaka yake. Imam Ali sasa anasema wa alalau annana, lau kama sisi idha mitna turikna, tungekuwa tunakufa alafu tunaachwa, lakana mautu raha likulli hai, haya mauti haya yangekuwa raha kwa kila aliyekuwa hai. Yani shekhe, usiswali, alhamdulillah, mashallah, fanya unavyotaka mashallah, lakini shida iko hapa. Walakinana, lakini sisi idha mitna, tutakapokufa sisi, buithna, tutafufuliwa. Hapa idha mitna, tutakapokufa sisi, buithna, tutafufuliwa, alafu baadaye wanusalu baadaha an kulla shay. Shida ndio inakuja hapa. Baada ya kufufuliwa tutaulizwa baada yake na kila kitu. E bana, we siku yako kaifa tahtimu, vipi ulikuwa ukiimaliza siku yako? Ndo shida inakuja hapo. Ndo Allah subhanahu wa ta'ala akawa bado katika aya nyingine anasisitizia mambo ya mauti, anasema qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, waambie katika sura Al-Juma Allah anaeleza hizi habari. Kuna mtu leo labda anaweza akawa ametoka mashallah, Barabarani, yupo labda na usafiri, yupo na nini, basi ikatokea ajali pale, kama ilikuwa inatakiwa tokea ajali akasalimika, basi sasa siku yako haijafika shekhe, siku ikifika popote utakapokuwa utaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia tu hata hawa, qul innal mauta allati tafiruna minhu, hii maiti haikimbiliki, fa innahu mulaqikum, hii maiti haikimbiliki popote, mauti haukimbiliki popote utakapokwenda utaukuta. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasimulia katika zama, ni kisa tu maarufu sana, zama za Nabillahi Suleiman. Zama za Nabillahi Suleiman kuna malakul mauti aliambiwa mtu fulani unatakiwa uende ukamtolee roho sehemu fulani, lakini saizi akaenda kwenye baraza la Nabillahi Suleiman akamkuta. Sasa alipofika pale akawa anamwangalia sana yule bwana, anamwangalia, sasa huyu nataka nikamtoe roho sehemu fulani, muda umebakia muda mchache. Sasa kama umebakia na mpaka saizi yuko hapa, basi amemwangalia. Baada ya kuondoka yule waziri akamuuliza Nabillahi Suleiman, eh bana Suleiman, huyu aliyekuja hapa nani? Mbona kaniangalia sana? Na huyu ni malakul maut. Akamwambia kwa sababu huyu ameniangalia sana, basi huyu inaweza ikawa mimi habari zangu zimeisha. Nabii Suleiman, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa uwezo wewe wa kuamrisha upepo, hebu amrisha upepo nipeleke mbali. Fa innahu mulaqikum, qul innal mauta allati tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, maiti hayakimbiliki. Ule upepo ukambeba ukampeleka sehemu ambayo ndo Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia pale akafariki. Malakul mauti kafika pale, anakaa na moyo kaja, sasa shughuli yako imekwisha hapo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala bado kwenye hili jambo la umauti, Allah subhanahu wa ta'ala bado anakuja anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza anamwambia innaka mayit, wewe mtume utakufa, wewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala utafanya utakufa, wa innahu mayitun, na hawa umma wako wote watafanyaje? Watakufa. Ndio maana kuna mtu mmoja akasema, walau annana lidunia hayya wa baqiya, lau kama hii dunia alhabibi leo ingekuwa inamtaka mtu wa kuwa hai na kubaki, lakana Muhammadan hayya wa baqiya, ambaye alitakiwa awe hai na kubaki angekuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini angetakiwa yani mtume leo ndo awepo. Wewe leo huazini, azana yako haikamiliki mpaka umtaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo husali, swala yako ikakamilika kama hujamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu leo anataka kuingia kwenye Uislamu, hawezi akaingia akaishia tu ashhadu an la ilaha illallah, hai katika Uislamu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akalisnadisha, akalisogeza jina lake pamoja na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala tena kwenye Qur'ani akasema, warafa'na laka dhikrak, na tukalinyanyua Mtume Muhammad utajo wako utataja ila yaumu saa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameanza kutaja hakuna TikTok. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameanza kutaja hakuna Instagram, hakuna nani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alafu amepata wafuasi wakubwa kushinda hata hao wenyewe wenye hii mitandao ambayo inawakutanisha watu kwa muda mchache. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamwambiaje? Innaka mayit, we Muhammad una maisha yako, baada ya hapo wa innakum, kama wewe utakufa nani atabaki? Sasa Muislamu unapokaa muda wote uwage unajua kwamba muda wote Muislamu unapokaa unatakiwa ukae ufikirie, ujue kwamba muda wote sisi tutaondoka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika hiyo sura ambayo nimesoma, anasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah subhanahu wa ta'ala bado anakuja anaendelea, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyoongelea umauti anasemaje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ikthiru dhikru haddimul ladhat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kisirisheni kukumbuka chenye kukata radha. Sawa eh? Yani unavokaa, hebu kaa unavokaa, kila jambo unalolifanya, hebu basi usikae ukawa wewe unajiona kwamba umemaliza. Kila jambo unalolifanya liwe la kheri na liwe la shari, basi katika hilo jambo lako ili upate salama, hebu kumkumbuke kitu kinachoitwa mauti. Hichi ndio kinachokatishwa ladha. Kikumbuke kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lau mimi akaniondoa mauti saizi, Mimi akanichukua saizi kwa hichi kitu ninachokifanya, nakuwa katika upande gani katika Allah, kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema ikthiru, kibisirisheni kukikumbuka hiki. Hapa ndo napata kisa Nabillahi Idrisa alayhi salatu wassalam. Nabillahi Idrisa kwanza aliitwa Idrisa, alafu yeye ndo mtu wa kwanza kushona, na aliitwa Idrisa bidurusihi, na yeye kipindi kile alikuwa akifanya ibada yeye peke yake anafanya ibada, watu wa umma wake wote hawamfikii ibada anazozifanya. Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada alizokuwa anazipiga Nabillahi Idrisa, anazifanya Nabillahi Idrisa, akamtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala mpaka huko kwenye mbingu yake. Siku moja malakul mauti akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah subhanahu wa ta'ala, mimi naomba hebu niende nikamfanyie ziara mja wako, mbona daraja lake kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala, naomba nikamfanyie ziara. Basi baada ya maombi Allah akamjalia malakul mauti, nenda kamfanyia ziara. Kwa hiyo akafika pale, lakini akawa hakuenda kama lile umbile la malakul mauti kwenda kuchukua roho pale. Akafika pale, walillahi alhamdu, siku ya kwanza mchana akaja akamkuta mwanaume amefunga, na mwamba alikuwa anafunga muda mrefu sana katika watu ambao walikuwa wanafunga. Kwa mchana akamkuta mwanaume amefunga. Baada ya saumu alipofuturu, bado mwanaume yupo anaendelea kwenye ibada zake mbalimbali. Siku ya kwanza ajala, siku ya pili ajala, siku ya tatu ajala. Ilipofika siku ya tatu, Nabillahi Idrisa akamwambia yule mgeni wake, bana, kawaida ya mtu wa kawaida hawezi akakaa siku takriban tatu bila kunywa maji, bila kula chakula. E bana, hebu niambie wewe nani? Niambie wewe nani? Kwa sababu hali ya kawaida, mtu wa kawaida hawezi akamaliza siku tatu bila kula, bila kunywa. Baada ya kubanwa muda mfupi, malakul mauti ikabidi aseme, bana, mimi ni malakul mauti. Mimi ni malakul mauti. Jina lako bwana limetajwa sana. Sasa nikamuomba Allah subhanahu wa ta'ala nije kuwa mgeni wako angalau wa siku kadhaa. Sasa Nabillahi Idrisa alivyojua kwamba huyu aliyefika saizi sasa ni malakul mauti, akamwambia bwana, hebu mimi na ombi langu. Asa ombi lako ombi gani? Hebu naomba saizi hapa mie unitoe roho. Malakul mauti anasema mie nimetoka huko nilipotoka, nilipofika hapa mie sikuja kwa ajili ya kukutoa roho. Akamwambia bana, mimi naomba unitoe afu utarudishia. Ikabidi malakul mauti amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, bana huyu bwana ametaka, basi akamtoa alafu akamrudishia. Angalia sasa watu ambao watu wa kheri na wanafikiria kheri muda wote. Alivyorudishiwa ile roho, ikabidi Malakul Maut ikabidi aanze kumuuliza Idris, bwana wewe, kwa nini umetaka utolewe roho? Akasema huyu mtu ambaye anafunga, Idris alikuwa anafunga mwaka mzima na usiku, asilimia kubwa ya usiku anasimama. Akasema nimeambiwa kwanza umauti roho inapotoka inauma, kwa hiyo nikataka nijue ile namna gani ya roho inapotoka inapouma. Ukiangalia katika kitabu cha Duratun Nasihin, katika kitabu cha Duratun Nasihin ambacho watu wengi wanakikataa hicho kitabu, Nabillahi Isa alipewa uwezo wa kufufua maiti. Anasema katika miujiza aliyofanya alimfufua maiti ambaye alikuwa amekufa miaka takriban 4000 ya nyuma, ili tu kuja kuwaonyesha watu miujiza yake. Lakini yule bwana alipoamka pale akamuuliza, wewe bwana, kwa nini umevaa saba mimi nataka nisha? Akanambia, yani ungejua tangia mwaka ule miaka 4000 ilipofika mpaka leo, huyu mwanaume anasema mpaka leo maumivu ya sakaratul mauti, roho inapotoka naumia mpaka leo. Katika Duratun Nasihina kisa hicho kitu, na watu wanakikataa sana hicho kitabu. Lakini Nabillahi Idris anasemaje? Anasema sasa nikawa nataka unitoe roho ili nijue. Ukishajua basi, nikishajua hivi nikisirishe ibada. Mtu anafunga mwaka mzima, shekhe, anataka akisirishe ibada gani? Huyu anafunga mwaka mzima. Alhabibi, wewe ukifunga tu mwezi wa Ramadhani nanga inapaa, ikishafika 10 la mwisho tu kila mtu pale kuna mtu anawaza Ramadhani ishe lini tumalizie hizi habari Lakini akaja akamuuliza hivi, na yule bwana akamuuliza Nabillahi na malakul mauti akamwambia, katika kile kipindi hakuna mtu aliyemtoa roho kiwepesi kama yule. Lakini swali la pili ambayo aliuliza Jibril, malakul mauti alimuuliza, Bana, vipi maumivu ya kutoa, kwa sababu watu wanalalamika maumivu ya kutoa roho uliyasikiaje? Akasema maumivu niliyokuwa nikiyasikia ni kama mtu, yani ni kama mtu ananichuna ngozi bila ganzi, tangia mwanzo mpaka mwisho, ndio maumivu niliyokuwa nayasikia. Huyu Nabillahi Idrisa, Malakul Mauti ndo akamwambia, kama alikuwa unasikia hivyo, basi kwa kipindi hichi hakuna mtu nilomtoa roho kwa taratibu na kwa utulivu kama wewe. Aya, huyu hapo sasa unasema hii ile wala nabuluwannakum, mnatakiwa muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ndo bora. Lakini siku ambayo naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatolewa roho yake, siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatolewa roho yake, roho ilipofika sehemu kati ya hapa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuuliza yule malakul mauti, anasema bana hivi roho kutoka ndo inatoka hivi? Asa ndo panaume hivi? Asa ndio. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii ladha naye aliisikia, mahaba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah, wajalie umma wangu wafe kwa kuenjoy maumivu yao yote, nipe mimi hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la, nilishasema kwenye Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi lazima itaonja ladha ya kuondokewa mauti, lazima itaonja. Sasa almautu babu, mauti hii ni mlango shekhe. Hivi kama leo unaondoka, nini ambacho umembebea Allah wako subhanahu wa ta'ala wa qadrati? Ndio Imam Ali anasema alaika bitaqwallahi in kunta ghafila yatika bil arzaqi min haythu la tadri wa kaifa takhafu al-faqra wallahu raziqa wa qad razaqa al-usfuri wat-tayri wal-bahr wal-hut fi al-bahri. Imam Ali anasema utaondoka, utaondoka yoyote itakapokuwa utaondoka. Kaondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaondoka. Sasa unatakiwa uondokaje? Imam Ali anasema alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, wewe ili upate salama, kuanzia salama ya kutolewa huko roho, maumivu yasikae hivi, tangia salama yako kaburini, tangia salama yako utakapofufuliwa. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, jilazimishe na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala popote pale utakapokuwa, mughafala wowote utakaopata, mche Allah subhanahu wa ta'ala, mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu yaatika bil arzaki min haythu la tadri. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mkarimu, yeye anachotaka umche tu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, alafu riziki atakupa. Leo isiwe sababu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu ya wewe kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa sababu ya maisha yako yalivyokuwa, riziki zako zilivyokuwa, ndio ukaona wewe Allah subhanahu wa ta'ala anakuruhusu kuchukua riba. Kuna Waislamu leo wanakula riba, shekhe, sio mchezo. Leo hapa ukasema wote hapa tuseme bana, hebu tutumiane hela, watu watakaosalimika kusema usitume kwenye namba hii, tuma kwenye namba nyingine, wachache sana na tunao hapa, na hawa wanasubiri kufa, hawa wanasubiri kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unakula riba mzee, huogopi riba mzee, alafu unasubiri siku moja utakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana na kamari, sasa kamari mpaka wazee, tumeingia katika World Cup, wazee wa kubeti. Alaika bitaqwa Allah, mche Allah subhanahu wa ta'ala. World Cup hii umeiona imeanza jana, ina uhakika wa kuisha, lakini wewe huna uhakika kwamba World Cup ikaisha na wewe una salama utakuwepo katika World Cup finali. Huna uhakika huo. Yawezekana baada mahmuu ukawa wewe shekhe, yawezekana baada ya salatu aljumaa, baada ya salatu aljumaa atakayenadiwa kwamba saizi tulitakiwa tukamzike ukawa ni wewe shehe. Alaika bitaqwallah, ilazimishe na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala in kunta ghafila. Alafu yaatika bil arzaqi min haythu la tadri, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa riziki kwa njia ambayo hufahamu. Allah subhanahu wa ta'ala akamaliza katika Qur'an, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah subhanahu wa ta'ala amemaliza. Mche Allah subhanahu wa ta'ala, yeye atakupa matokeo. Alafu warzuquhu min haythu la yahtasibu, Allah kamaliza huko. Alafu Imam Ali anasemaje? Anaendelea, wa kaifa takhafu alfaqra wallahu razika. Hivi vipi wewe shekhe unakuwa huswali shekhe, unacheza kamari shekhe, kila siku asa wewe, kila siku sijui finka wewe, kila siku kausha damu wewe, alafu unachogopa eti naogopa riziki, wallahu razika. Na hii riziki kiasili kabisa, hata ukijidanganya shekhe, Anayetoa riziki ya kwako wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kalamu ilishanyanyuka tangia ulipokuwa na siku 120 katika tumbo la mama yako, sio duniani. Siku 120 katika tumbo la mama yako, Allah subhanahu wa ta'ala alishaandika riziki yako. Vipi unaogopa riziki shekhe? Misikitini hatuswali, maandalizi kwa ajili ya kwenda kwa Allah wetu subhanahu wa ta'ala hatufanyi. Sie tunaogopa nini? Tunaogopa tunahangaika tumbo. Imam Ali anasema wallahu razika, na Allah subhanahu wa ta'ala ndo anatoa riziki eh? Alafu anasemaje? Anasema huyu Allah subhanahu wa ta'ala, yani amewaruzuku ndege unawaona, amewaruzuku wanyama wengi sana wapo katika bahari. Ehe. Alafu akasema sasa Imam Ali anasema waman dhanna anna rizqa ya'ti biquwa, yeyote ambaye atakazania hii riziki inakuja kwa nguvu, fashilu, huyu kafeli. Eh? Kwa sababu gani? Maakala al-usfuri shay'an ma'a nasri, dundurusi yule ni mnyama mdogo yule, asingekula baada atakuwa ashibe kwanza. Nani? Igo ndio alitakiwa ashibe kwanza, lakini anaweza akaanza kushiba. We mwenyewe leo shekhe, hebu jiangalie we mwenyewe leo hapo ulipo hapo unaweza ukawa mzima na nguvu zako, walilahi alhamdu, ukapitisha siku ujala, lakini mgonjwa shekhe amekula asubuhi, mchana, jioni, na ugonjwa wake na yupo kitandani. Ile riziki Allah subhanahu wa ta'ala, wewe unaogopa vipi mpaka unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Unasahau kwamba sisi safari yetu ni kuondoka. Lakini akaendelea anasema kam min sahihi mata min ghairi illa. Hapa tunajisahau eh? Anasema wazima wangapi wamekufa pasina ugonjwa eh? Wazima wangapi wamekufa pasina ugonjwa? Yani mtu anatoka huko hajaumwa alhabibi, usikae shekhe ukachekacheka. Wazima wangapi wamekufa? Lakini wakam min sakimi asha hina wa dahari, na wagonjwa wangapi wameishi miaka na miaka? Wagonjwa wangapi wamekaa wameishi miaka na miaka? Alafu akasema man asha fi hadhihi dari alfu au alfain, atakaishi katika hii dunia miaka 1000 au Allah subhanahu wa ta'ala akampa miaka 2000, labudda ana budi siku moja ayasile la kaburi, marejeo yake sasa yeye kaburini. Sasa hapa sasa kullu nafsin da almautu babu kullu nafsi dakhilu, mauti ni mlango, kila nafsi itafanya itauingia. Walmautu kasu kullu nafsin sharibu, lakini mauti tunavyoona hivi ni kama kinywaji, kila nafsi itakinywa. Sasa je, wakati unakunywa umebeba nini cha kumpelekea Allah subhanahu wa ta'ala? Ukienda kwa Allah subhanahu wa ta'ala pasina ucha Mungu, umepata hasara kubwa sana miaka yako ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akakuruzuku hapa duniani. Unaweza ukaishi miaka 40, 50, lakini ukaenda miaka yako 40 huna ucha Mungu, umepata hasara kubwa kubwa zaidi ya kubwa sana. Allah wa antum.